Uone, hiyo itaharibu mioyo yetu. You have to guard your head. Jesus said, be as wise as serpent. What is the wisdom? Protect your head.
Amen.
Protect what you see. Protect what you hear.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kile unaona na kile unasikia. Kuna watu hawananga shida na kuona secular music. Wako sawa kuona watu wakiwa naked kwa nyimbo. Hiyo itakuharibu. It will defile your soul. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It will defile your spirit because you are seeing it, itaingia kwa akili yako. Na unasema uchunge kile unasikia.
Yeah.
Unajua kuna watu hata wakati kanisa inashambuliwa huwa wanaingia kwa debate na wanachangia. Wakisema mapastors wanakuaga hivi na wewe unachangia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Guard what you hear and what you see. If you have to be as wise as a serpent, lazima you protect your hand. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You have to protect your hand. Biblia ikiongea mambo ya oil in Psalms 133 inasema it is good for brethren to sit together in unity, kwa sababu ni kama mafuta imemwagwa kwa kichwa ya Aaron. Haimwagwi kwanza kwa miguu, inaanza kwa kichwa. First of all the head. Bwana Yesu asifiwe sana. In fact, the prison you are in, you are there because of your head. If your head can come out, then your body can come out. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kichwa, ambia mwenzako protect the head.
Protect the head.
Hallelujah.
Amen.
Na so a serpent protects its head. Huwa inalinda kichwa above all things. Wisdom number next. A serpent fights by its mouth. Nyoka huwa anapigana kupitia nini? Kinywa chake. The poison is in the mouth. So the wisdom is for you to survive here on earth, surrounded by the many evils, you have to use your mouth. Lazima utumie kinywa chako. The Bible says in Proverbs, no, Job 22 verse 28, that you shall declare a thing and it shall be established. Utatangaza kitu na itakuwa established. The power of life and death, Proverbs 18:21, is in the mouth. The power of life and death. And the Bible says that those that know it eat the fruit thereof.
Yes.
Kuna watu wanajua kuna nguvu katika kinywa chao. Always confess things that are positive. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama hauna pesa, usikubali kutangaza hauna pesa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mwalimu mmoja alikuwa anafunza CRE shule fulani. Alikuwa anafunza wa form 1 na akaanza kuongea mambo ya the power of life and death. Akaongea mambo ya mouth, vile kinywa inakuwanga na nguvu ya kuumba vitu, that when you say something it comes to pass and such things. So the students on one Saturday wakaamua kufanya practical, wajue kama ni ukweli. So wakajigawanya. I think those were from three walikuwa wanafunzwa. So walipofunzwa that when you say something it comes to pass, wakaamua kufanya practical. On one Saturday wakaenda wakapata one student from one, na wakajigawanya vikundi, 5 students, 5 students, 5 students, 3, 2, wakajigawanya wengi. Wakaenda wakapata Millicent kwa dormitory. Na Millicent was okay from one. Ako sawa, hana shida, health wise ako sawa. So wa kwanza akaenda akamwambia, Ngai, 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 Millicent, you look very sick. Unakaa umejiangalia kwa kioo, unakaa mgonjwa sana. Ai, Millicent akasema mimi niko sawa. Akaenda. Wengine watatu wakakuja. Wakamwambia, Ui, Millicent, unakaa mgonjwa, si tukupeleke hospitali. Hao wakaenda. Wengine watano wakakuja. Wakamwambia, Millicent, unakaa mgonjwa, uko karibu sana kufa sasa. You are very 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 sick. Hebu jiangalie kwa kioo uone. Hai, Millicent akaona hii kitu kumbe ni serious. Hao watano wakaenda. Wengine watano wakakuja. Wakamwambia, kama hatutakupeleka hospitali saa hii, wewe sijui utakuwa namna gani. You look sick. Unakaa mgonjwa. Si tukakuombea ruhusa tukupeleke hospitali. Millicent akaamini ya kwamba yeye ni mgonjwa. After 2 days she became very sick. And after another 3 days she died. Bwana Yesu asifiwe sana. Na initially alikuwa healthy kabisa, lakini alipokubali hiyo maneno iingie ndani yake akaiamini, She became sick and she died. There is power of life and death in your words.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu katika kinywa chako. Always confess things that are positive. Na utumie kinywa chako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitumie kinywa chako kulaani watu ama kuwatusi ama kuongea vibaya. Use your mouth positively. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Your mouth. You can only win a battle with your mouth. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi ona tulikuwa primary school, nilikuwa naona watu wawili wanapigana. Mmoja ako na mdomo, anaambia vile atafanya huyo mwingine, vile nitakugonga, vile nitakufanya, vile nitakufanya. Finally huyu hata kama anakaa kama ako na nguvu anashindwa, kwa sababu alishindwa kwa maneno. The battle between David and Goliath was a battle of words.
Mm-hmm.
Goliath alimwambia unakuja kwangu kama kunichapa, kwani mimi ni mbwa?
Mm-hmm.
And David said, you come to me with javelin and sword, but I come to you in the name of the Lord. Na leo nitakata kichwa chako na nipatie the birds of the air. It was a battle of words. Always use your mouth positively. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati tumekuja kwa kanisa, wakati tumekuja kwa nyumba ya Bwana, even when the pastor is proclaiming blessings, he does not give us physical things. He uses words. Na hiyo maneno inakuwa established kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jacob was blessed by his father na hakupewa mali. Biblia inasema alipewa maneno peke yake. Akaambiwa vile atanawiri. Blessings only. Once. Na akatoroka akatoka kwao with nothing. Brother yake Esau alibaki akarithi mali yote ya baba yake. After several years, wakati Jacob alikuwa anarudi kwao, alikuwa tajiri mpaka lazima angegawanisha utajiri wake mara tatu, because he had become very rich. Why? Because of the words of his father. Words are powerful. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unajitangazia maneno, you are shaping your destiny. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is why we pray. That is why we like blessings being spoken over our lives. Lakini sometimes huwa tunazoea mpaka tunaona ni kitu ya kawaida. Wakati mtu anasimama hapa anasema God bless you, tunachukua casually. Bwana Yesu asifiwe sana. But those words are powerful. They are powerful. That you shall declare a thing and it shall be established. Serpents fight with its mouth. Wakati tunataka kupigana vita za kiroho, hatupiganangi na panga ama na rungu. We fight with words. We stand in prayer and we wage warfare using words. We demolish strongholds using words. Tunatumia maneno. Ambia mwenzako, use your mouth.
Use your mouth.
So if you only use your mouth to eat, then you live a very wasted life. Kama kinywa yako tu ni ya kula, ai, uko mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinywa chako ni cha kujitangazia mambo. Kinywa chako ni cha kushape maisha yako. Kinywa chako ni cha kutangaza mambo katika maisha ya wengine na inatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Use your mouth. Wisdom number next is that serpents, they shed off their own skin. Sijui kama ushawahi kuwa kwa shamba halafu ukaona ngozi ya nyoka. Kwa huku tumesema kunanga nyoka. Kunanga nyoka serious. Unaweza enda mahali upate nyoka, upate ngozi ya nyoka mrefu, lakini sio nyoka, ni ngozi yake. Nyoka huwa wanamwaga ngozi. In fact, the young serpent, the young serpents, wale nyoka young young, they shed off their skins 6 times in a year. The old ones shed their skins 3 times in a year. And the process of shedding off the skin is a painful process. Sikiza nikwambie. Nyoka huwa anamwaga ngozi. Inaitwa ecdysis. It molting, it sheds off its skin. Because ikimwaga ngozi kuna kuanga na manufaa, kuna kuanga na faida tatu. Number one, it enables the snake to grow. Growth in these serpents is possible by shedding off the skin. Inamwaga ngozi mzee, Inaendelea kukua. Vile inakuwa ndivyo inaendelea kumwaga ngozi. You only grow by shedding off your own skins. Yale mambo ulikuwa unafanya last year, mambo ambayo sio ya Mungu, mambo ambayo iko ya level ya chini, you shed off that skin. Wale watu ulikuwa umebeba last year wako kwa ngozi yako mzee, you need to shed the skin off. Wakati nyoka amemwaga ngozi, nyoka hananga mikono, so hata akiumwa na kunguni hapa hawezi toa. So the only way a serpent can remove parasites is by shedding off the skin ili itokee ikiwa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ngozi mzee zinakuanga na chawa, zinakuanga na kunguni, zinakuanga na ticks, zinakuanga chafu. But when you shed off that skin, you come out clean. And every believer must shed off his skin once in a while. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ulikuwa unafanya last year. Last year ulikuwa mzembe katika kuja kanisa, katika nyumba ya Bwana. That is an old skin. Shed it off. Ambia mwenzako ondoa ngozi.
Ondoa ngozi.
Kama unataka kukomaa katika mambo ya kiroho, growth is by shedding off the skin. Utoe ngozi mzee. Kama unataka kukua, kukomaa, kama unataka kuingia level zingine, kuna level huwezi enda ukiwa umebeba kunguni za kiroho. Bwana asifiwe. Mtu alikuambia kitu last year na bado sasa unambeba. That is an old skin. You have to shed it off. Uimwage utoke kuwa clean. But the process of shedding off the skin is painful. It involves a kind of fasting. Nyoka huwa anaenda mahali kama anataka kumwaga ngozi, akisikia hiyo ngozi imekuwa mzito sana, imekuwa na so many parasites, na inataka kuwa light, inataka kukua nyoka ambaye ni mwepesi na clean. Huwa inaenda mahali, alafu nyoka anakaa hapo bila kula, bila kunywa, ili mwili yake ikue. Unajua watu ambao wamezoea fasting sana, ukifast siku mingi, generally una slim kidogo, si ndio? So what happens is this, wakati nyoka amekaa mahali bila kula, mwili yake ina shrink, ngozi inaachwa. So akitoka anaacha ngozi hapo, lakini nyoka lazima akae hapo for almost 2 weeks bila kula, ili na yeye akitokea hapo atokea akiwa clean. Once in a while it's good to fast. It's good to clean your skin. Ni vizuri kumwaga ngozi utokee ukiwa mtu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. The things ambazo tumesoma in Proverbs that zote zinakuwa na moment ambayo inakuwa mpya. Hata tai, an eagle inafikanga mahali inaenda fasting ya some days, inamwaga beaks, inamwaga claws, inamwaga hata mabawa, after some time inatoka hapo ikiwa fresh. That's why an eagle can live for as long as 70 years. Kuna tai ambaye ni mzee kuliko kila mmoja wetu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini once in a while it has to shed off its beaks, its claws, it has to shed off its feathers. A serpent is the same. Lazima uwe mtu wa kumwaga ngozi yako mzee. Yale mambo ulikuwa unafanya last year, fanya ingine mpya sasa. Even the anointing you are operating with last year, that is an old anointing. You need a fresh anointing. Hallelujah. You need a fresh kind of anointing. Fresh oil, fresh oil for prayer, fresh oil for fasting, fresh oil for service, fresh oil for praise and worship. You need fresh oil. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako mwaga ngozi. Unamwaga ngozi mzee, unabaki ukiwa clean, unabaki ukiwa fresh. That is how it should be. Ngozi mzee unaacha, unakuja ukiwa clean, ukiwa fresh. But it is a painful process. It involves sacrifice. Vile ulikuwa unajitolea kwa kazi ya Bwana last year, ukiwa mzembe mzembe, toa hiyo ngozi sasa. Hii mwaka ukuwe na ngozi ingine mpya. New year, new skin. Na ukikaakaa umwage hiyo tena, unaendelea kukomaa hivyo. The serpents shed off their skins. So Jesus told the disciples, be as wise as serpents. The wisdom is once in a while, enda mahali peke yako na Mungu. Go through your life. Na umwage zile vitu mbaya mbaya, jealousy, pride, mwaga. Unatokea ukiwa clean. Ukiwa umeacha parasites pale. Unajua kuna mtu unaweza kaanisha na yeye, ukikaa na yeye 1 hour, Usikie ile mambo anaongea. By the time muachane, ameharibu imani yako. Kwa sababu huyo mtu amejaa kunguni za kiroho zimekurukia. Hallelujah. Shed off your skin. Be fresh. Trust God for fresh anointing. Trust God for fresh oil. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So they shed off their own skin. Na zinafanya hivi ili zikuwe fresh, ili zimwage parasites, zikuwe renewed. Hallelujah. You must be ready. Hata kama ni process painful, you must be ready to do it. You must be ready to pray. You must be ready to fast so that your skin is normal. Bwana Yesu asifiwe sana. Be wise as serpents. Yaani nyoka anaweza paa juu ya mawe na isimkwaruze. Hata wewe unaweza kaa kwa hii dunia na dunia usiingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. If you are as wise as a serpent, let us all stand up in Jesus' name. Be wise. Hunt at night. We need that once in a while. Unajificha mahali, unakaa peke yako and you renew yourself like that. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako be wise. Nataka ufungue kinywa chako uombe, ambie Bwana asanti, mwambie akusaidie kuwa na hekima katika jina la Yesu. Mwambie akusaidie kuwinda usiku. Akusaidie kuitisha Mungu vitu kubwa katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you. Tunakushukuru, tunalihimidi jina lako. Bwana, pokea sifa na utukufu. You told the disciples that you are sending them to this world as sheep among wolves, and you advise them to be as wise as serpents. Lord, I pray in the name of Jesus Christ that you shall help us to be as wise as serpents. In the name of Jesus Christ, to be as harmless as doves. In the mighty name of Jesus Christ, we want to be wise. Help us, Lord, to hunt at night. Help us in the name of Jesus Christ. Help us to hunt at night in the mighty name of Jesus Christ. Help us to remain alert in the mighty name of Jesus Christ. Help us to trust you for big things in the mighty name of Jesus Christ. Somebody pray. Just pray. Trust God for big things. Kuna hiyo mambo umekuwa ukitarajia Mungu akupee. Naomba sasa umtarajie for big things. Trust him for big things in the mighty name of Jesus Christ. Father, we thank you. We thank you. We want to trust you this year for big things because we serve you and you are a big God. In the mighty name of Jesus, we thank you. We bless your name. We give you glory. Help us, Lord. In the name of Jesus Christ, there are things that have been pulling us back. I pray that you may help us to shed off our own skin in the name of Jesus Christ. Give us fresh oil, fresh anointing in the name of Jesus Christ. Fresh grace from the throne room of heaven in the mighty name of Jesus Christ. Rakazata raba shanda bakoteboza, ripezeta raba karabashi, rimazakata raba zikata raba, rapazakata raba roboshika raba, rana mazokoto roboshika raba. Big things, big things, big things, big things, big things. Ask God for big things. Trust Him for big things in the mighty name of Jesus Christ. Kama ni gari itisha katika jina la Yesu Kristo. Oh, katika jina la Yesu. Kama ni promotion itisha. Ask for big things. Rakazata raba shanda raba, rakazata raba kutoboziraba, rimakazoto robo shanda raba, rakazata raba kande, repeza robo koroboshi, ramakate rebeza taraba, rakozoko toroboshika, ramazakata raba robo zikaraba. We bless your name, Jesus. We thank you, Lord. We bless your holy name. We give you glory. We bless your name, Lord, in the name of Jesus. Father, we thank you. We bless you because of the sharing of your word. Help us to be wise. As wise as serpents and as innocent as doves. As we live in this world surrounded by wolves, I pray that you may help us to be as wise. Help us, Lord, to keep our hands up in all situations and to protect our head, what we see and what we hear. In the name of Jesus Christ, we thank you because of the wisdom that you are releasing upon our lives today. We thank you, Father. We are trusting you for big things this year in the mighty name of Jesus Christ, because we know, Lord, you are not limited in power. You are not limited in grace. And we therefore trust you for big things. Some are trusting Vehicles. Some are trusting you for jobs. And I thank you because, Lord, you shall not fail us. In the name of Jesus Christ, we thank you and we bless your holy name. For it is in Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
Nataka
Pia ndugu yetu. Haleluya. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza na lakini ninakuja nikiwa na sababu. Wacha tuwe watu ambao tulio na hekima kama nyoka. Wacha tuwe watu wa njiwa. Naomba Bwana ukaweze kutusaidia na tuweze kufuata vile ambavyo neno lako limetuzungumzia asubuhi ya leo, ya kwamba tuwe watu ambao si wa kukaa baridi, lakini tuwe watu ambao tuko moto katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba tuwe watu ambao tunalinda yale ambayo tunasikia, tuwe watu ambao tunalinda yale ya mambo ambayo tunaweza kutafakari katika mawazo yetu, tuwe watu ambao tunalinda kile ambacho kinaingia katika mioyo yetu. Bwana ukaweze kusaidia kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, na ya kwamba tuwe watu ambao tunakutafuta katika jina la Yesu. Baba, tumekataa kubeba watu, tumekataa kutembea na hali ya kutosameheana. We refuse to walk in bitterness. We refuse to walk in unforgiveness. We refuse to carry people in our hearts, even in our lives, in the name of the Lord. The only person that we shall be able to carry is only you, Jesus, in the mighty glory and for the honor of your holy name. We magnify you and we exalt you. And it is in the name of Jesus do we pray and believe. And the people of God say amen. Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri. Ah, jamani, si upigie Yesu makofi mazuri. Mupigie Jehova makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen, amen. Naomba tuketi katika jina la Yesu. Tunataka kumtolea Bwana, tunataka kutoa sadaka zetu na fungu la kumi. We want to give our tithes and our offerings. Kwa hivyo chukua bahasha yako ya fungu la kumi na uchukue bahasha yako ya sadaka. Ile bahasha kubwa ni ya sadaka, ni ya fungu la kumi. Hiyo bahasha kubwa ni ya fungu la kumi na ile bahasha ndogo ni ya sadaka. Na ukichukua praise team, ile bahasha ndogo unapoichukua usiandike jina na usiifunge, unaweka tu sadaka yako pale ndani. Lakini ile bahasha kubwa iko na mahali pa kuandika jina, iko na mahali pa kuandika ni pesa ngapi. So ile bahasha kubwa ni ya fungu la kumi, unaweza andika ni pesa ngapi, unaweza andika jina, unaweza andika kama kuna ombi ambalo ungependa tukuombee, unaweza ukaandika mahali pale na utaweza kubarikiwa. Kwa hivyo hiyo bahasha kubwa, nakumbuka ya kwamba we need to be faithful in our tithing. Tunahitaji kuwa waaminifu katika mambo yetu ya kulipa fungu la kumi katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Amen. Want to be tupokee wimbo moja. Tunataka tupokee wimbo moja katika jina la Yesu. Amen. Want to receive tuimbe ile wimbo uninyunyiziaye maji katika jina la Yesu. Amen. Chukua bahasha yako polepole mahali ulipo katika jina la Yesu. Amen. Amen. There is another mic here. Hallelujah. So ukiweka sadaka yako unaleta fungu la kumi ndio nitaipokea katika jina la Yesu.
Na kama umeweka na M-Pesa, ile line yetu ya M-Pesa 937912, hiyo ndiyo M-Pesa till number 937912, 937 Kevin 937912. Amen. Hiyo ndiyo M-Pesa line yetu. Kama unataka kuweka kwa till number katika jina la Yesu. Amen. Tulete sadaka zetu, tulete sadaka zetu kabla nipokee fungu la kumi kwa jina la Yesu. Amen. Tulete sadaka zetu. Tulete sadaka, tulete sadaka. Amen. Haya, hakuna mtu. Haya. Oh, ushaleta. Oh, nilikuwa nimefunga macho nikiwa pale. Poleni, poleni. Nilikuwa nimefunga macho yangu nikiwa pale nikiimba huo ule wimbo. Kwa hivyo kama una fungu la kumi leta niweze kuipokea katika jina la Yesu. Kama una fungu la kumi. Kama nasema kama uko na ile bahasha kubwa ya fungu la kumi, si uchukue, ukuje nikuombee. Amen. Haya, inua bahasha yako juu niweze kuombea. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya ndugu yetu Lambert ambaye amesimama katika haya madhabahu na ameleta fungu la kumi. Na kama vile neno lako linasema ya kwamba tutangaze baraka, ya kwamba umesema tukujaribu katika hili jambo na tuone kana kwamba hautafungua madirisha ya mbinguni na uweze kutunyeshea baraka. Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba huyu ndugu Bwana utaweza kumbariki na hata ataweza kubarikiwa zaidi na baraka zikaweze kufurika katika jina la Yesu. Neno lako linasema tunapokuwa waaminifu kwa fungu la kumi, Bwana unatuondolea mharibifu. Na kwa hivyo katika jina la Yesu ninaondoa kila mharibifu katika maisha ya ndugu yetu. Ninaondoa kila mharibifu katika familia yake. Ninaondoa kila mharibifu katika kazi zake. Ninaondoa kila mharibifu katika maisha yake ya kiroho. Na ninaomba Bwana ataweza kuongezeka, ataweza kupanuka, ataweza kuinuka, ataweza kufanikiwa na hata atatembea katika ufanisi siku zote za maisha yake. Asante kwa sababu anapoleta fungu la kumi, ninatangaza na kutabiri ufanisi in the name of Jesus. I declare prosperity, that may you prosper financially, may you prosper spiritually, and may you prosper in all areas of your lives. In the name of Jesus, I decree and believe. Amen. Leo natangaza, may you prosper in everything that you do. In Jesus' name. Semeni amen. Na nataka tujifundishe kanisa, let's be faithful in our tithing. Hapo ndipo Mungu peke yake anatuambia tumjaribu na tuone kana kwamba hatafungua madirisha ya mbinguni na aweze kutunyeshea baraka. Unapojifundisha kunyoosha mkono wako kwa Bwana na hata unapoenda mbele za Bwana ukimlilia, anasema this is my faithful child, this is my faithful daughter, this is my faithful son, na utaona vile Mungu atakufanyia. One of the things ya kuvunja roho ya umaskini katika maisha yako na familia yenu is through tithing. Nitafundisha, I think sijui kama ni mwezi ambao unakuja, nitafundisha mambo ya tithing. One of the things ambayo inaweza kuvunja roho ya umaskini. Wewe umekuwa uking'ang'ana na finances katika maisha yako. One of the things unaweza kuvunja roho ya umaskini katika maisha yako ni through tithing. Bwana asifiwe sana. Amen. Sitaki niseme hiyo, lakini najua kwamba tumeshika. Thank you so much. Tupigie David makofi mazuri. Asante. The Lord bless you. The Lord bless you so much. Tunataka kwa haraka tutapata matangazo. Kabla tupate matangazo, wewe ni mgeni mara ya kwanza, simama mahali ulipo. Hautasimama, hautakuja hapa mbele, tutakuappreciate tu mahali ulipo. Wacha wageni wote wasimame. Kama wewe ni mgeni, simama tu mahali ulipo.